Karibu pita.
Odi wenyewe mimi naitwa Twiga na Odi. Odi. Mi naitwa Twiga.
Kijana Twiga, unasemaje?
Kubwa, nimekuja hapa, nimekutafuta sana, na sio kukutafuta tu, nimehangaika. Mimi nimefikwa na mambo makubwa ambayo hayajuzu hata mimi mwenyewe kuyabeba. Ninaomba msaada, nasumbuliwa na jini. Majini yamekuwa kama gereza na kongwa katika maisha yangu. Naomba msaada ndugu yangu, nakuomba sana sana, naomba msaada.
Kijana, kwanza umepajuaje hapa?
Nimeelekezwa na watu ambao wanakufahamu, wamesema ndo kwa tatizo langu liwe ndo msaada wa pekee.
Kijana, naomba unisikilize. Mimi tatizo lako siliwezi, siwezi kukusaidia. Tatizo lako ni kubwa sana, mimi kukusaidia sitoweza.
Kama ni jahazi limeshatoboka, maji yanaingia. Sasa maji yamefika kwenye nafsi yangu, kwenye shingo langu, sina kuniokoa. Niko katikati ya bahari nzito ambayo sijui tumaini langu liko wapi. Mpaka hapa najihesabia nimekufa. Siko hai, siko hai hata kidogo. Ninaomba msaada wako, nione huruma binadamu mimi, nakuomba.
Unajua nyinyi vijana, mambo mengine mnajitakia wenyewe. Kama nilivyozungumza awali, mimi siwezi kukusaidia, sina msaada na wewe, unaweza ukaenda.
Sawa mkuu, ila sina uhakika wa kuishi tena kama nitavuka ile geti bila msaada wako. Asante.
Njia uliokuja nayo sio sahihi kabisa kwako. Narejea tena, njia uliokuja nayo sio sahihi kabisa kwako. Ninachokuomba, naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Natumai utakuwa umenielewa. Naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya.
Kwa hiyo umeamua kumsaidia yule kijana, sio?
Wewe ndio unayemsumbua yule kijana, si ndio manake? Ndio unayemsumbua yule kijana, sio?
Yule kijana ni mpenzi wangu. Ananipenda na mimi nampenda. Hauwezi kutuatanisha. Hutaweza kumtoa kwake wala yeye kumtoa kwangu. Naomba achana na huyo kijana.
Tumai unijui vizuri. Tumai haunijui vizuri. Achana yule kijana. Unatakiwa ukumbuke mipaka yako. Wewe utabaki wa jini, utabaki kwa jini tu. Na yule ni binadamu. Upasi kuwa na tamaa za kidunia. Wewe kwako ni kuzimu. Na kuonya. Achana yule kijana. La sivyo utaniona mbaya.
Wewe nikulipe nini? Ama deni gani nikulipe wewe uyaache maisha yangu na amani? Kwa unanitaabisha? Kwa unanihangaisha mimi?
Kama vile nyama ingiavyo katika mdomo wa simba mwenye njaa kali, haitocheulika. Nawe ndivyo ulivyoingia katika mikono yangu, hautotoka kamwe.
Furaha yako ni kuwaona binadamu wanateseka, wanahangaika, kisha unachukua roho zao, si ndio? Niache, niache maisha yangu.
Uliavulia maji nguo wewe mwenyewe, sharti uyaoge. Na nilikuonya, lakini hukusikia. Na hii ndo adhabu ninayokupa.
Chichi, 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 wanafanya nini Chichi? Chichi, Chichi, Chichi wanafanya nini Chichi? Chichi. Yangu Chichi, unafanya nini macho yangu?
Twiga, twiga. Unajisikiaje? Unaendeleaje na hali?
Kwa nini umeamua kudhulumu nuru ya macho yangu? Kosa, naomba unisamehe. Kwa nini unanitaabisha hivi?
Usichezee kisu kwenye makali, kitakukata.
Najua haya mateso ninayopitia kuna mlango wa kutokea. Natoka tu.
Kila kona nilipo upo, mbona wanitesa? Jini, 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 mbona wanitesa?
Pole sana.
We nani?
Jina naitwa Ustaz Makame.
Ustazi, nateseka mimi. Ustazi, nataabika. Nafsi yangu na roho yangu naionea hofu. Najiona kama niko kuzimu. Macho yangu hayana mwanga ndani yake. Nateseka kwa tamaa ya roho yangu.
Pole sana kijana. Ila unatakiwa utambue kama una vita kubwa sana dhidi ya maibilisi. Na nimekuona toka nipo nyumbani. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na nitakusaidia. Sio na wasiwasi. Kwa sasa upo sawa. Ila naomba unisikilize.
Kesho nakuhitaji nyumbani bila saa 7.
Sawa.
Sio kwamba kazi imeisha, ndio kwanza tunaanza. Tumeo, umenielewa?
Sawa nimekuita jini, nimekuita ndio
Natumai dawa umetumia kama nilivyokuambia.
Ndio nimetumia.
nanitesa. Sawa nimekuita jini, nimekuita ndio nanitesa.
Nimezingatia kila kitu niambia. Sijakiuka hata kimoja.
Sawa, ni vizuri. Ni vizuri sana ulivyofanya. Ila kijana, naomba unisubiri kama dakika 2.
Sawa, nitakusubiri tu.
Naona unataka kuwa shujaa wa binadamu.
Pia unapaswa utambue kwamba huna mamlaka ya kuwatawala wanadamu, na pia utamwacha yule mwanadamu. Hapa ndo mwisho wa jeuri yako. Kijana,
Ustazi, rudi. Nakusubiri muda mrefu tu hapa.
sawa. Naomba unisikilize.
Ndio.
Shika chupa.
Tumfanye nini huyo?
Naomba unisikilize. Hiyo chupa hiyo utakuwa ukaitupe kesho baharini.
Ustazi, hapana. Amenitesa sana huyo. Tumfanye lolote la kumwadhibu.
Usitake kupingana na mimi na kuomba nisikilize. Hiyo chupa hiyo utakiwa ukaitupe kesho baharini mchana, na usimsikilize mtu wa aina yoyote yule, aima njiani hata nyumbani. Kesho mchana ukatupe hiyo chupa baharini. Ukikiuka masharti yangu nayokuambia, usinitafute.
Sawa, nimekuelewa.
Anaka nai nai anaka. Anaka nai nai anaka.
Anaka nai nai anaka.
Anaka nai nai anaka.
Anaka nai nai anaka.
Anaka nai nai anaka. Hivi Chichi kwa nini anafanya haya mambo? Mbona anakiuka makubaliano yetu?
Hata mimi nashangaa. Katika ulimwengu wetu wa kijini hatukuwahi kufanya hivyo. Sasa kwa nini yeye afanye?
Ndani ya siku 7 Chichi apatikane kabla hajasababisha madhara kwa binadamu.
Sawa Katola, umesikika.
Sawa nimekuita, jini nimekuita, ndio unanitesa. Sawa nimekuita.